Tutapaka makeup kwa mara ya kwanza. Yes, kwa mara ya kwanza kwa sababu sijai kupaka makeup na sijui nikipaka makeup naonekanaje. Na huwa sipaki, sababu ya kwanza ni kwa sababu sijui jinsi ya kupaka makeup, sijai kufuatilia zile step, huwa naona nyingi sana. Sababu ya pili, huwa sina sababu za msingi za kupaka makeup ambazo huwa nafanya mimi, labda nyusi niziweke tu zikae sawa, nitumie foundation labda kuzichonga zikae vizuri, kupaka lipstick at least kwa sababu siwezi kutembea mdomo mkavu, hivyo tu, labda concealer nipake dark circles in case nataka kufunika hivyo. Wanasemaga makeup inatumika ku enhance beauty, yaani uzuri ambao upo nao uendelee kuonekana vizuri zaidi. Sasa mimi nahisi nitafunika beauty. Well, kama unaangalia video hii kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kupaka makeup, I'm sorry, hii video sio kwa ajili yako. Nafundisha vizuri sana, naelekeza vizuri sana kuhusiana na utunzaji wa ngozi, lakini swala la makeup hapana. And nikisema sijai kupaka makeup namaanisha hata vitu vyenyewe vya makeup nahisi nitakuwa sina. Hapa nishie kununua set ya brushes na kwa kuwa situmia, I don't know zimeenda wapi. So sitanunua brushes zingine, nadhani hizi zilizopo zitatosha kwa ajili ya vitu vya msingi, vitu basic. Foundation nilionayo sio ya rangi yangu. Nadhani hii inamfanya mtu mweupe sana. Mimi sio mweupe. Kwa sababu tuende mjini tukatafute. Concealer imeisha. Concealer ndo zile ambazo huwa natumia kwa ajili ya kupaka paka chini ya jicho, yaani kwa mbali, lakini mpaka imeisha. Hii ni eyeliner. Hii eyeliner bwana, kuna kazi yake niishe kuifanyia. Nilikuwa napaka kama eyeliner, no. Niko okay. Nilikuwa napaka kwa ajili ya sport beauty, yani inaongezea. Wanasema ina enhance. So then wanja nilizonazo ni hizi brown. Nadhani nahitaji, tunatakiwa kununua wanja. Sijui kama nitakumbuka. Hizi ni brushes. Yeah, nadhani hapatakuwa na kitu kingine kinachohitajika, right? Na yeah, I have this, nina hii palette. Nilichukua little more. Nilipenda na sijai kuitumia kwa matumizi yake jinsi inavyotakiwa kutumika. Leo tutajaribu guys. Nataka nione inaonekanaje nikishapaka makeup. Nikiona iko super ninaweza nikawa napaka kila siku. Well, twende mjini tununue vitu baadhi. Of course tena kwa ajili tu ya kununua vitu vya makeup itabidi nifanye manunuzi.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
Tony Cosmetics.
I surround my soul with the positivity.
Tony Cosmetics.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh,
Guys, nimekutana na mahindi hapa, so tutachukua mahindi.
memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah.
Kuna kaka anataka aonekane.
The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love.
Nimekutana na furu nikazichukua. Jamani, anayefahamu furu naomba comment hapo chini. Hii nimechukua head wrap. I think I look cute. Kumbe rangi ya purple ni nzuri nini? Hii pia ni rangi ya pink. I think this is pinky, right? Yeah, so tunajiandaa tayari. Well, nywele zangu zisije zikapata makeup actually. Nisije nikapaka kwa sababu tushasema ni mara ya kwanza, kwa hiyo tunaweza tukachafua hali ya hewa. Bora kuchafua hali ya hewa. Well, nimenunua nini hizi maski kwa ajili ya upande wa makeup ambavyo kilichotupeleka mjini actually. Well, hizi ni just mask tu kwa ajili ya kusafisha uso, ku moisturize uso usiwe mkavu, kusafisha ina maana usipate majanga ya machunusi whatever. Unaambia kwamba unatakiwa kutunza uso kabla hujaharibika, sio kwamba uso uharibike ndio uanze kuzitafuta cleanser na moisturizer ziko wapi. Hizi nimezichukua little more na nadhani kimoja ni 1500, sio hata bei kubwa. Well, hii ni spray kwa ajili ya kusetia makeup. Yeah, this is your guru. Well, hii ni poda, nimechukua namba 2. Actually kama nilivyokuambia sipakagi makeup, kwa hiyo hata poda haikuwepo.
If You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why.
Hii poda pia nimechukua little more, ilikuwa inauzwa 14,000. Yes, nadhani nitaangalia na risiti. Na nimechukua namba 2, pia nimechukua eyeliner. Vingine nilichochukua, nimechukua mascara. Sema hii mascara nimechukua tofauti, nimechukua kuna duka linaitwa Tony Cosmetics pamoja na lipstick. Na lipstick ambayo nimechukua Shushi ya Nandy. Kwa hiyo tumsupport Nandy guys. Hii inauzwa 10,000, mascara nadhani ni 5,000 kama sijasahau. Alafu hii foundation nadhani hii ni rangi yangu actually. Kwa sababu ni ngumu sana kujua mimi foundation gani inanifaa, lakini nimejaribu, tutaona itakavyokuwa. Ni foundation nimechukua shilingi ngapi? Nadhani na receipt hapa. Foundation ni 14,000. Yeah, little more. Na yeah, nadhani ni hivi tu. Vingine tutaona itakavyokuwa. Nadhani nitaanza na eyebrows. Hiki ni kitu cha kubinya, right? If that's the case then nilijua unabinya. Oh my God. I think where are those brush? Oh my God. Wow. Wow. Mwah, it's so good. Oh wow. Oh my God. Oh my God. This is so good. Nadhani inayofuatia ni hii. Nadhani hii ndo inayofuatia. Hii ni concealer. What's going on? Like, how am I supposed to use this? Press. Oh, I see. Oh my God, it's way too much. I don't know. Maybe here. Huwa naona wanafanya hivyo, so just blending all this. We are going to set. Nikisahau sehemu muhimu naomba mniambie hapo sehemu ya comment, okay? Hapa mimi nafanya tu, yani nahisi nahitaji pongezi kwa sababu yani nimejitahidi sana kuchagua rangi. Nimechagua rangi zimeblend. Unajua? Yani zimeblend vizuri mpaka mwenyewe nimesikia raha. Okay, hii ni poda. Nadhani poda wanaweka tu nahisi ikaze. Tumesahau kuweka nini? Kuchonga pua. Vipi, pua imejichonga au? Si bado haija blend vizuri eti? Na siku kuna kitu kinawekwa. Yeah. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni tufanye macho.
Macho yanahitaji eyeshadow, a little bit of eyeshadows. Nina uhakika hizi brush natumia sio sehemu husika. But anyway, hapa katikati nipake rangi ambayo ina pop. Ngoja nipake rangi. Rangi zenyewe sio za kuonekana, kwa nini lazimisha zionekane? Yaani ndio style yake inatakiwa hivyo hivyo. Kuna eyeliner, yeah, eyeliner. You guys, mnaona tofauti? Au ni mimi tu hapa najidanganya? Maanake nakazana kweli. Okay, work for another time. Alafu ni usiku, sijui hata nitaenda wapi. Nadhani baadaye nitarekodi video ya YouTube. At least niyo nimetumia makeup yangu. Sasa hapa nimekaribia kumaliza, lakini nimekumbuka huwa kuna blush. Kuna blush kwenye cheeks. Sasa blush mimi nitafanyaje? Si nikaweka nimezidisha bwana. Okay, tunaenda kwenye lipstick. Jamani, natumia lipstick ya Nandy. Shushi. Inanukia vizuri. Nandy, lipstick yako inanukia vizuri sana. Hello guys. Hello guys. Makeup imenichanganya mpaka nawasalimia tena. Okay guys, hii ndo makeup yangu ya siku ya leo. Nimepaka makeup hatua kwa hatua kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hata hizi hatua sina hakika kama zilikuwa sahihi, lakini ndio tumepata kitu kama hichi. Hebu naomba niambie sehemu ya comment kama nimejitahidi kwa asilimia ngapi. Okay? Na vipi, niendelee kupaka makeup au nibaki tu bila makeup? Lipstick za Nandy, nadhani tutanunua na rangi nyingine because sijajua rangi hii inanifaa. Okay, nadhani nimejitahidi. Okay guys, kama umependa video hii tafadhali like. Ukilike video nitajua mnahitaji zaidi video za aina hii, tujifunze wote baadhi ya vitu, sio kwamba najua kila kitu au nafanyaga kila kitu. So ukilike video nitajua mnazihitaji zaidi na nitatengeneza video nyingi zaidi kwa ajili yenu. Okay guys, bye bye.